Tatizo kila kukicha visa vitimbwi mikasa mauaji ya kutisha usaliti kutwa madaraka amani imepotea, Iponela panatisha, maneno kila kukicha, udugu umekufa. Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu Iponero. Princess, wewe princess, mbona uendeshwa na tamaa? Skola wa mpora bwana, kuto wa kushika tama, machozi ya tarahana, mapenzi hayanunuliwi nyumba na gari, na tena hayazuiriki kwa fukara utajiri.
Is it Dasta Beats?
Iponero, kijiji chetu Iponero, amani imepotea, Iponela panatisha, maneno kila kukicha, udugu umekufa. Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu Iponero.
Sasa ndugu yangu, wewe umekuwa mlinzi.
Safi sana.
Utakuwa mlinzi mkuu.
Safi sana.
Sawa. Twende nyumbani.
Safi sana. Twende.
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 Wakashangilie.
Safi sana.
Ah.
Ah. Princess.
Ah. Usijali kaka.
Ha, ndugu yangu, umepata fimbo tayari?
Kevi, mimi ni mfalme. Nimekuwa mfalme wa ardhi ya Iponero.
Ah.
Kevi, kuanzia leo huyu ndo mfalme.
Naam. Ah, ni kweli.
Ndo atakayemwoa Princess.
Eh. Ah.
Kevi, kuanzia leo
Mm. Eh.
ndo atakuwa mfalme.
Mm.
Tuondokeni.
Tuondoke.
Kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu Iponero.
Skola, una shida gani? Mbona sikuelewi? Unataka uniambie shida ni nini eh? Unapofika unalia tu, mimi nitakuelewaje sasa? Nini kinakusumbua au nini kimekutokea?
Tulivyotoka pale kwenye kikao kwa mfalme, Princess alinifuata nyumbani. Alinipiga, pia alinitukana na akaniambia nakuhitaji wewe, kwamba nakupenda.
Skola, ukweli usiopingika ni kwamba mimi nakupenda sana wewe, ila changamoto inakuja wapi? Pale ninapoziwaza sheria za hichi kijiji kwamba mtu yeyote atakayependwa na princess hapaswi kukataa, na endapo atakataa adhabu yake inakuwa ni kifo. Sasa najiuliza, nafanya nini katika hili swala? Je, nikubali kubaki na wewe alafu nife, au niwe na princess alafu nibaki hai? Hayo maswali mawili ambayo najiuliza na ninakosea majibu. Lakini mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, tuvumiliane na hili swala. Mimi siwezi nikamkubali princess hata siku moja. Ni bora ni kama itatokea akaamua kuniua, ni bora tu aniue, lakini mimi mpenzi wangu siwezi nikakuacha.
Sawa mpenzi wangu, mimi nipo tayari kufa na wewe, lakini sio kumwacha Princess aingilie mapenzi yetu.
Kevi, na wewe ndo mfalme, chukua fimbo.
Ina maana umefanya kwa ajili yangu?
Chukua fimbo. Chukua fimbo Kevi, Kevi, Kevi. Chukua fimbo.
Matatizo kila kukicha, visa vitimbwi Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero.
Ina maana nilichokuambia kunielewa? Kilichokuleta hapa ni nini? Unanitafuta wewe? Naona unielewi vizuri.
Princess, kwenye maisha yangu sijawahi kumwomba Mungu kitu chochote zaidi ya huyu mwanamke. Hivyo tulikuwa tunaomba utuachie mapenzi yetu, kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Wewe kaa angalia, tafuta mtu ambaye anakupenda, upendane naye, lakini sisi utuache. Kwa nini unataka kutunyanyasa? Eti kwa nini unakaa unatuonea, unashinda kutuachia amani, tuishi kwa amani au unataka sisi tuondoke twende wapi, tukaishi wapi sasa? Kama sisi tumezaliwa kwenye hii ardhi, afu nyinyi viongozi ndio mnaoongoza kutunyanyasa sisi. Nisikize Princess, nikwambie kitu kimoja. Sisi tuko tayari kwa chochote, tuko tayari hata kufa, lakini siko tayari kuwa na wewe. Katafute mwanaume wako, lakini mimi hapana.
Kweli kabisa Princess. Tuache na maisha yetu. Mbona lakini unatufanyia hivyo? Kwani sisi tumekosea nini?
Mbona uendeshwa na tamaa, skola wa mpora bwana, kutoa kushika tama, machozi ya tarahana. Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu Iponero, Iponero, kijiji chetu.
Dada, shida nini? Mbona uko hivyo? Naona vile uko kwenye hali ya mawazo. Mimi sikuelewi.
Mdogo wangu, ulivyotoka tu ulipoenda kisimani, Princess alikuja. Alikuwa na kijakazi wake. Alinipiga sana. Yaani hapa nilipo kweli kabisa sipo vizuri. Wala hujakosea mdogo wangu, sipo vizuri kabisa.
Princess amekuja hapa. Na kwa nini amekupiga?
Mdogo wangu, Princess anataka kutumia madaraka kwa sababu ya kutunyanyasa sisi. Pamoja na yote anayofanya, lakini pamoja na hayo mdogo wangu, siwezi kuvunja msimamo wangu. Nampenda sana Chozi. Nampenda sana.
Dadangu, najua natambua fika sheria za kijiji chetu. Mtu akipendwa na princess akipinga matokeo yake ni kifo. Kwa hiyo uko lazi kufa kwa ajili ya Chozi. Dadangu, mbona wanaume ni wengi katika hiki kijiji cha Iponero? Unaweza kupata wanaume wengine na maisha yakaendelea.
Mdogo wangu, we bado ni mtoto mdogo sana. Haujui nguvu ya mapenzi jinsi ilivyo. Siku ukikua utayajua. Mimi ninampenda sana Chozi na siwezi kumwacha. Yaani niko lazi kwa kitu chochote kile mdogo wangu, siwezi.
Matatizo kila kukicha visa vitimbwi mikasa mauaji ya kutisha usaliti kutwa madaraka amani imepotea.
Shoga yangu vile nina raha. Unajua nina raha? Kale ka princess kalikuja. Kalivyokuja kalikuwa kamenizoea vibaya. Kakaja kakanipiga. Nikashika mkono. Nilikanyonga mkono wewe. Acha tu. Nakwambia mpenzi wangu akaja pale. Alikachamba, alikachambua, kaliondoka na hasira, nilicheka. Akaja na lile kijakazi lake lile limenuna, nakwambia alijulikani kama ni mwanaume au mwanamke. Nakwambia alipigwa kofi ile kijakazi.
Kwambia walikimbia, we acha. Wanajishaua shaua, wanajishaua wao ndo wanaweza, wana kitu gani hao? Shoga yangu nikwambie, lilikuwa likitembea ni nakwambia kama libamsa, nakwambia. Shoga yangu wewe acha, hapa nilipo mpaka nimejaa na furaha ya ajabu.
Yaani rafiki yangu mimi nimekuelewa, lakini hapa nilipo mimi na mawazo. Kakangu ameenda porini, ameenda na wale mashujaa, lakini siamini kabisa kama atarudi akiwa salama.
Rafiki yangu, kwanza pole sana, lakini hebu tuendelee kumwombea kwa Mungu na imani atarudi salama. Sawa rafiki yangu?
Amani imepotea, Iponela panatisha, maneno kila kukicha, udugu Iponero, kijiji chetu Iponero.